Mosi ya mfungo wa Ramadhan. Waumini wa dini ya Kiislamu wakijitokeza kwa wingi katika misikiti mbalimbali ili kutimiza nguzo hiyo ya nne ya dini. Kudhihirisha umuhimu wa mfungo huu, mikahawa mingi katika kaunti ya Mombasa ilisalia kufungwa. Baadhi ya maduka kisiwani Mombasa yakishuhudia ongezeko la wateja. Hata hivyo, wengi wao wakilalamika kuhusu kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu.
Kusema kweli kazi si mbaya, lakini bidhaa ndio ziko juu, na hasa pengine ni sababu ya mafuriko ambayo yalikuweko.
Tunaomba watu juu juu huko tushukishie bei. Hii ni mwezi mtukufu, bei ziwe chini ili jumuiya ifaidike.
Viongozi wa dini wakisisitiza umuhimu wa kusaidia wasiojiweza bila kufanya israfu ya chakula na pia kutilia maanani ibada katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan.
Na huu ndio mwezi wa mavuno, kwa sababu kila ukifanya ibada basi Mwenyezi Mungu anakulipa kwa ukamilifu.
Ubora wetu ni kujaribu kuamrisha mema na kukataza mabaya. Sasa na Waislamu inaambiwa sio mavazi wala sio kuzaliwa. Waislamu ni vitendo.
Aidha, idara ya usalama imewahakikishia waumini wa dini ya Kiislamu kwamba mikakati kabambe imewekwa ili kukabiliana na yeyote atakayejaribu kuvuruga amani wakati wa ibada zao za usiku.
Mombasa County tumekata katika vitengo vidogo ambayo itawezesha sisi kwa muda mfupi kufikia mtu yeyote ambaye anasema ameona jambo fulani ambaye ilimfurahishi linafanyika. Itachukua muda kidogo sana maofisa wetu kufika pale.
Siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, wito ukitolewa kwa Waislamu kujumuika pamoja na kusaidia wasiojiweza. Asha Kidusa, Citizen Nipashe, nikitakia waumini wa dini ya Kiislamu Ramadhan Karim na saumu makbul.